Hii certificate tuliowapa ina business plan kabisa, na wengi wao wameshachagua biashara wanazopenda kufanya. Mwanzo nitataka kuwajulisha wageni nyinyi ni nani. Hawa ni watoto wetu, watoto wetu wa Old Town au watoto wetu wa Kibokoni zaidi, manake hawa ndio walikuwa wakifanya ile kazi kwa vijana, na tunatarajia wao wataendelea na hiyo kazi, na tumewaomba, tumefikiria sisi viongozi kuwa hawa wamefanya kazi kwa vijana, je, wakimaliza kazi kwa vijana waregea vibarazani tena? So tumekaa chini tukaona hawa watoto ni lazima tuwafanyie mwelekeo. Sisi kama viongozi tuwaelekeze ndia ya kwenda, ndia ya sawa. Wakiwa kule kule kwenye kazi kwa vijana, tukawaambia waform group zao ili tuweze kuwasaidia kibiashara. Wakakaa kivikundi na wakafikiria what to do. Wengine wakaja na setup zao za biashara wataka kufanya. Tumekwenda mbio alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah na mwenzangu Dr. Ashraf kiongozi wetu, tumeweza kuwasaidia baadhi yao na vifaa vya kufanya biashara. Na hapa kuna mitaa sita hivi sasa ya Old Town inawakilisha. Kuna mtaa wa England uko hapa, kuna wa Kibokoni, kuna Baghani, kuna Badala, kuna Mwembeni. Kwa hivyo tuna mitaa sita hapa alhamdulillah, tunaifanya hii project pamoja, na hii leo closing ndio maana tumekuja hapa. Tumekuwa na senta tatu. Senta moja iko Tijara ambayo yakata from Jua Kali mpaka Msalani Kilifi. Hizi za huku tulikuwa kuna senta mbili, moja ikiwa hapa na moja ilikuwa kwa Mwembeni. Kwa hivyo leo closing tumeweza kujumuika sisi senta mbili pamoja, tutoe certificates, tuwatuze watoto wetu walio attend ili waweze kuwa na knowledge na ujuzi wa kwenda kufanya biashara zao, wajiendeleze kimaisha, wasirudi tena vibarazani. Hilo ndio jukumu kubwa tuliokuwa nia yetu kubwa, hawa watoto wakimaliza kazi kwa vijana waweze kujoin biashara zao, waanze, na wanaotaka msaada waje tuwatafutie. Sio kwa tunao, hatuna, lakini tutajaribu kwenda mbio kama tulivyokuwa tukienda mbio na Dr. Sharaf kuwasaidia. Hilo ndio lengo letu, na leo kwa kuwa tumefika kilele cha hii training yao, alhamdulillah tumeweza kuzungumza na nyinyi wazee wetu with very very short notice. Sitaki kuwadanganya, hawa nimewapigia simu leo leo kuwaalika, na kwa kuwa wao nao waamini nyinyi ni watoto wao, hawawezi kuwa let down. Alhamdulillah, twashukuru wamekubali mwaliko na wamekuja within a very short notice. Alhamdulillah, nashukuru sana mwanzo kwa kukubali mwaliko huu wetu. La pili, nataka kuwashukuru watoto wenyewe kwa kujitolea. This class was amazing, sitaki kuwadanganya. Hawa watoto walikuwa very active. Kubwa zaidi ni walimu, lakini wao walikuwa wametutia hima sisi. Immediately kabla hatujamaliza hii, tushafikiria next class iwe lini. Inshallah tushaika date 21st, doctor, itakuwa next class.
Kwa hivyo 15th, eh? Zaidi dokta ataelezea. Na bila kuchukua muda mrefu au mwingi, kwa kuwa time pia mbaya, nitamwalika Dr. Ashraf kidogo mawili matatu kabla hajaalika wageni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi, it's a great pleasure. It's nice kwa kitu tumekipanga tukidhania ni jambo tu la WhatsApp, watu wanazungumza zungumza, lakini kule kuanza kwa WhatsApp ikaja ikatujenga undugu. Nashukuru watu ambao walikuwa siwajui, nikaja nikawajua, na wale tulikuwa tuwajua tukajuana zaidi, tukajenga undugu wa hali ya juu sana, mashallah. Kwa hiyo group inaitwa Mombasa Old Town COVID Group, eh? Old Town COVID Response Group, alhamdulillah. Na hii group nilijoin baada ya kuwa niko kwenye Mombasa Muslim COVID-19 na Kenya Association of Muslim Medical Professionals. Being an old townian myself miaka yote na tukijaribu kufanya kazi hapa Old Town, nikaona I have to go back to Old Town and give the services which we have been doing since 1986. Hapa hapa mahali tulikuwa na matuition centers tukisomesha na kina Zubair Nur, mashallah, wakubwa zetu. Alhamdulillah, tulijaribu jaribu na hivi sasa nashukuru tumepata very good partnership. I'm being the vice chairman wa hiyo group ya Mombasa Old Town COVID Response Group. Tulianza na projects kadha wa kadha na tuliweza kukusanya mapeni tukaleta ma wheelbarrows na nini kusaidia vijana ili wapate kuweza kufanya kazi. Tukaweza kukusanya kusanya kwa watu 2,000, 3,000, tukasaidia watu kufanya biashara. Lakini tulipokuwa tukiwapatia, tukiambiwa sasa wao wawapatia watu kufanya biashara na watu hawajui hata kuendesha biashara, tukasema wacha tutafanya mpango wa kuwafundisha biashara ili wanapofanya ile biashara wajue kuifanya kisawasawa. Mfano ambao kila saa napenda kuutoa ni mfano wa mtu aliopewa magunia ya kuuza viazi ama makaa, akauza mpaka akamaliza, akarudi akasema nishamaliza kuuza bana. Anambia sasa rasilimali yako iko? "Ah, rasilimali yote nishaitumia." Kwa hivyo tukaona umuhimu wa watu kufundishwa biashara wajue, na mashallah kwa dakika chache niloweza kuhudhuria mimi katika hii masomo, mashallah, I really take pride kuona vijana na wasichana wetu, mashallah, the initiative they had to come and volunteer and give these services. Wallahi, this is a great thing. Hino ni sadaqatun jariya ambayo ni yenye kudumu. Leo umempatia mtu knowledge ambayo ataenda itumia, ndio iwe sababu ya yeye kusimamisha familia yake, na ndio iwe sababu ya kukuza familia yake, na ndio sababu ya kuleta kizazi chema. Kutoa mtoto kutoka maskani ambapo maskini amepotea kwa njia ya uraibu, amepotea kwa njia ya uhalifu, ukamtoa ukamleta akawa very productive human being in this society is a great achievement. No reward can be given to such a person. Okay? Na katika mambo ambayo tumefundishwa katika taalim, tumeambiwa watu wawili watakikana waheshimiwe. Innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama. Kwa wale waliosoma tariqatu taallum miaka hiyo ya zamani, nakumbuka tukifundishwa watu wawili muhimu. Unaona, mtu ambaye ni mwalimu, hususan mwalimu ndio amefanya tukatoka kwenye ujinga tukapata ilmu na tukasaidia. Na bora wetu ni yule mwenye kujifunza na akafunza wengine. Kwa hivyo nyinyi mmejifunza yale mliofunzwa, sasa mmekuja mmefunza, na hii inshallah it will be a very, very useful knowledge. Na kama vile walimu walivyosema, it should not end here. I think this should be the beginning, in fact. If anything, this should be the beginning. What you have been taught is basics. Na mara nyingi mtu anaenda college, university, anasomeshwa. Sisi tumesomeshwa miaka ya kusoma udaktari mpaka tukawa daktari, lakini ukienda hospitali ndio mwanzo sasa, ambiwa waanza sasa kusoma. And that is the truth. And every day people keep on learning. Kama mnavyoona COVID-19, mpaka tunasema, "Ah, jamaa watudanganya, mara hivi, kesho hivi." Sio mara hivi, kesho hivi. Ni kadri ya ilmu tuliopewa, eh? Mwenyezi Mungu anasema, "Wama utitum minal ilmi illa qalila." Tukupewa ila kidogo sana. Kwa hivyo imekuja hii COVID, imekuwa ni ugonjwa mpya, kila mmoja asoma, fanya research. Leo watu wasema ni hivi, baada ya muda tukija tukijua, ah, sio hivi, kumbe ni hivi. Tunaona ndio education is dynamic. Kama vile ilivyoanza HIV at those years of 80s, eh? Wengi walikuwa wadogo, pengine wengi wenu. Ilianza hivi hivi, watu wakiogopa, bodies zilikuwa zikitiwa kwenye body bags hivyo hivyo, watu wakizika kwa kuogopa ogopa, But now we have learned and we have accepted and we are living with it, si ndio? And the same thing with many other diseases which will come and go, all right, or they will live with us. So we need to live with that disease maybe for a long time. I don't want to talk a lot. Muhimu kwangu mimi wallahi ni furaha kwa wanafunzi. Nimepata response from different people, from the tutors to the CEO, mashallah, and I really commend the good work KYBT, ile posta yao sioni hapa, ndio hapa, eh? Mashallah, with all their heart, wallahi, they told me, "We are with you, we are ready to help you, tell us what do you want, we will do for you." Ushaona? Tukapata problem kidogo, lakini unajua hiccups happen everywhere na challenges are there in life. So alhamdulillah, we overcame. Na I would like to thank all the village reps, mashallah, they stood very firm, eh? Mashallah, Muhammad Khamis, mashallah, kina Naima, Aweso, Khadijo najua ameondoka, mashallah, Mama Izzat, mashallah, they've played a very big role, eh? Ibti, mashallah, from Makadara, na Luqman, mashallah, very, very young man, mashallah, Ibti, very hard work, and there are many, many others. They are each village tumechagua three reps, mashallah, na kila mmoja wao mashallah mchangamfu, na hii ni mchanganyiko wa mitaa mingi kumi na karibu 10 plus. Ushaona, na mitaa ya Old Town haiishi kuongezeka. Sasa kuna mtaa waitwa Jeffrey pia, kuna mtaa sijui waitwa wapi, kila mtu atakuita mtaa, haina neno. We want to accommodate as many as we can, ushaona. And from each village we pick up students ambao wako ready to learn. Na hapa kuna a whole homogeneous, not uniform nini, from nursery leavers maybe mpaka university graduates, wote they are all here and they are all eager to learn. Alright, na hii ni beginning, mtaendelea wakati mkifanya kazi. Walimu mashallah, they are very open. Naambia, call them if you have an issue, WhatsApp them in the group kwa we have an issue, and they will always assist. Okay? Kitu ingine, we are continuing with the training. Nimepata blessings from the CEO Alim, ambaye is my brother. At the same time we studied together secondary school and we are great buddies. Anytime aniambia arrange, sisi will provide you with. Mashallah, yani, and I can tell you, and in front of everybody, we didn't even pay a shilling, ya akhi, for all this work done. Allahu Akbar. Even a shilling. Okay? Mpaka exercise books hizi, kalamu, mashallah, watu wamejitolea wakapewa. Mashallah, kina wengine, mareps wengine, mpaka kina Naima, mashallah, wamejitolea maji, wengine wametoa hichi, mashallah, majuice na nini, just to make them comfortable and learn. Lakini mara nyingine, and this is the problem, kitu ya bure mara nyingine huwa yatusumbua, twaidharau. Wallahi, these are people who are lecturers. And if you had to go to a course and pay for this course, wallahi, it would have been a fortune. And most of us would not have been able to pay. Kwa hivyo tusidharau kitu ambacho this is practical. Hata university, nakwambia students, akitoka pengine BCom ama nini, mara nyingi huwa ni theory teachings. But hawa wameidigest, wamewapatia in a chewable, easy to digest material where you can just absorb. Mpaka ushaanzishiwa mpaka business, yani how to do. Sorry, I'm talking a lot, but my next thing is we want to continue with this project. Naima, Muhammad na the rest, please choose vijana tayari ambao wako ready to continue, to come again. We do the course either 15th ama 21st, inshallah. Let's have the lists ready. The teachers are ready, mashallah, they are willing. Wewe unajua zamani hata kuja hapa mahali ilikuwa it was impossible. But today, mashallah, we are proud to come to Old Town and, you know, do all this work. Kwa hivyo, I don't have words to appreciate whatever efforts you have done, mashallah. It's very good. Na nimepata very good response from the students, mashallah, very good. Keep it up. Let it be the beginning of studying and working. Kumbuka, kufanya kitu hivi bila elimu, mara nyingine it's like walking in darkness. Mara zatumbukia tu kwenye shimo. Lakini when you have the knowledge and you use the knowledge to practice, that becomes a very successful person. You work and plan and look ahead and do your things accordingly. So, I hope whatever you've been taught, the books mumepewa, use them so that you can grow with them. All right? And you have challenges, kawaida challenges are there. You talk to your teachers, you have others. We want also mentors mitaani ambao watakuja watawamentor. Mashallah, kuna watu tayari they are ready to give out machines for operations. Okay? Mashallah, Ustadh has really fought hard to get the equipments and he will discuss about them. Maybe we'll need one of you people to come and do the feasibility for us. Is it worth? Unajua mara nyingine kama hizi vitu, tutatengeneza vitu wenyewe, tuseme utengeneze duster.
Hapa hapa kwetu. Okay, it is good kwa umetengeneza duster, lakini how much is the costing, your production cost? Is it marketable? Can it fit? Usije ukatengeneza kitu kama hichi 1000 shillings na kwenye market is 150. So we have to see and do the proper assessment and analysis. Na mashallah we have people ambao they can assist us and they can guide us. Nafikiri let me end it up here. Najua kila mmoja na njaa atakwenda kula. Shukran, salamu alaikum. Pengine chairman ataendeleza.
Shukran Daktari. Nitamwalika Ustadh Muhammad atupe kalima kidogo kabla hajamwalika Babu Ali, kisha tutafunga na Zubair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni njaa ama ni usingizi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengi yamenenwa na nina imani kuna mengi zaidi yatanenwa, lakini kwa vile nimelazimishwa na chame ninene, basi nitanena machache inshallah. Jambo la kwanza napenda niwapongeze wanafunzi wetu pamoja na walimu wetu, kwa sababu kazi mnaoifanya ni kubwa sana. Kama tunavyoambiwa ya kuwa hakuna kitu cha maana kwa kijana kama ilmu. Na ilmu ni elimu yoyote, elimu yoyote ikiwa utaisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwe ni ilmu ya Qur'ani, ni ilmu ya hadithi za Mtume, ni ilmu ya biashara, ni ilmu ya udaktari, lakini ukaiambatanisha na Mwenyezi Mungu, basi hiyo ndio ile elimu ambayo kwamba tumeambiwa iqra, soma. Kwa hivyo tuwapongeza juu ya hilo walimu na wanafunzi. La pili ambalo kwamba ni la mwisho, pia tuwapongeza wale ambao ni sababu ya nyinyi kufikia kilele kama hiki, yani kufikia hapa, kuweza kupeana ilmu na kuweza kupeana mawazo na fikra ya kuweza kujiendesha kimaisha, ambao kwamba ni wazee wetu kina Doktor na kina Babu Ali. Tuwapongeza juu ya hilo, na twapenda tuwaambie ya kwamba si tu faida mutaipata kesho akhira kwa sababu ya kusaidia, isipokuwa tu faida itaanza kuanzia hapa duniani, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia kwamba ukitoa chochote unachokitoa hapa duniani, ile baraka waipata kuanzia hapa. Na kwa nini usiipate baraka hii na ikiwa wewe umetoa na huku kuna malaika akuombea Mungu? Ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Bwana Mtume ya kuwa ma min yaumin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku yoyote ambayo jua la chomoza ila huteremka malaika wawili. Kazi yake ni nini? Fayaqulu ahaduhuma, yule mmoja huwa akisema, akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumfikan, mpe yule mwenye kutoa mali yake kwa ajili ya kusaidia, mpe badala, mpe badali, bimaana mtilie baraka katika mali yake. Wayaqulu al-akhar, na yule malaika mwingine naye huwa akisema, Allahumma, ewe Mola, a'ti mumsikan, mpe huyu mwenye kuziwia ambaye hataki kusaidia, hataki kutoa na anacho, talafa, mjalie mali yake apotee, hata kama atakuwa ako nayo lakini awe hayana baraka. Kwa hivyo tuwapongeza juu ya hilo kuwasaidia vijana wetu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Bila kupoteza wakati tutamkaribisha mzee wetu kipenzi